UNAPOPIGANA vita vya kiroho inatakiwa ifike hatua vibadilike. Huwa ni tatizo kama wewe miaka yote unapigana vita ya aina moja. Kila siku unapigana vita ya wachawi kwenye biashara, mwaka unaisha, mwaka ujao tena vita ile ile ya wachawi kwenye biashara. Hiyo inakuwa ni tatizo. Ila vita vya kiroho inatakiwa viwe vinabadilika badilika. Ukipigana vita ya kiuchumi, next time upigane vita ya kwenye ndoa, wakati mwingine upigane vita ya kwenye kazi. Kwa hiyo ukiona unapambana na vita ya aina moja kwenye ulimwengu wa roho, jua hicho ni kifungo ambacho unahitaji kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mwana wa Mungu unayenitazama muda huu, jaribu kuangalia ni vita gani unayopambana nayo. Ni vita ya miaka yote au ni vita inayobadilika badilika? Ukikuta ni vita isiyobadilika, tafuta msaada kwa wahudumu ili ufanyiwe huduma. Na kitu unachotakiwa kuelewa, mtu wa Mungu, huwezi kuishi hapa duniani bila kupambana vita. Duniani ni eneo la dhiki, na ndiyo maana Yesu alisema ulimwenguni kuna dhiki. Kwa hiyo kama upo duniani, ukubali ukatae, lazima utakutana na vita. Kwa jiandae kwa vita, na vita utakayokutana nayo itatoka moja itakuja nyingine. Hautakutana na vita ya aina moja. Jiandae leo kupigana vita kwenye uchumi, utapigana utashinda. Kesho jiandae vita kwenye ndoa, utapigana utashinda. Kila ushindi unaopatikana ni mwanzo wa vita nyingine. Mwisho wa vita moja ni mwanzo wa vita nyingine. Ukitaka usipigane vita, kufa. Ukifa vita hamna, lakini stili bado upo duniani. Jiandae